Cheki. Maceleb. Wacheni kunitumia messages on my DM and text messages telling me ati Khali Cartel ni noma. Weka hiyo kitu kwa story buda, post hiyo kitu huko watu waone. Yaani hey, Kali.
Sijui kama mnakumbuka vile Dusuma ilitoka. Vile Dusuma ilitoka, hakuna celeb niliona hajapost Dusuma. Kila mtu alikuwa anarukia hiyo ngoma Dusuma, Dusuma. Ngoma ingine ile ya Otile niliona maceleb wamepush ni Watoto na Pombe. Hiyo. Yaani nataka kusema tu zile ngoma nimeona maceleb wengine wakipush. Alafu unajua mimi husema kitu moja, kuna venye celeb anaweza akakupushia ngoma, hajapost hiyo ngoma lakini ako kwa gari anaimba. Na ukiangalia huyu mtu anaimba, unaweza nini? Unaweza jua hii ngoma afanyi promo, yani inambamba. Ndo kitu moja mimi husema kizuri kiajiuza, kibaya kiajipanguza. Ngoma ingine pia niliona maceleb wakisukuma bila kulazimishwa ni 2 in 1. Na get 2 in 1, yani niliona ikisukumwa tu yani vibaya. Because track ilikuwa poa, chorus ni poa. Yani ushaona hata mimi husema kitu moja, kitu ya pili, mimi husema kitu mbili. Mtu kama anaku owe favor, make sure au misuse. Juu unaweza kuwa unajua mtu na mtu anakuletea ngoma upush. Hey, yani ngoma ni ya ufedule. Unashanga unaanza wapi? Unaget? Mtu unasikia tu hiyo ngoma lakini mko related na huyu gadhe ama ni best yako, lakini sasa unashangaa utasukumaje? Na mimi husema kama unajua mtu yote anaimba, kitu poa ile unaweza fanya kwa maisha ya huyu mtu ni kumwambia cheki, fanya hivi, wacha kuimba ama hapo hujaimba poa, fanya track na huyu. Yani unamuadvise ile kitu itamsaidia, si tu unaenda kumwambia tu unamchocha. Hiyo kuchocha ikwangi poa. I think tuko past level ya kuchocha watu. So kuna ngoma tu nyinyi hata nyinyi mnajua zile zilitokanga na vile ngoma ilitoka watu walirukia, yani very fast. Ngoma ingine ile tuseme ilipushiwa sana na everyone, maceleb, raia, ni Nairobi. Nairobi ilisukumwa, Mejja ndo aliharibu Nairobi. Sijui Bensoul, wacha bangi ndugu yangu, because Bensoul sasa unafanya blunder mingi sana. Every time ma decisions una make ni za kifedule. Nairobi nani alikuambia upatie Mejja verse? Mejja aliharibu tu hiyo verse. Mejja aliandika verse akiwa jaba. Nasikia hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza ya Mejja kula digital. Mejja aliharibu hiyo song for sure. So, lakini ukiangalia vile Nairobi ilipokelewa, kila mtu alikuwa anaenda na Nairobi. Yaani Nairobi ilipokelewa na roho soft. Watu hawakuwa na stress. Yani it's just a good song. I get I stress. Ngoma ingine ile nimeona ilichukuliwa vizuri bila stress. Extra pressure. Extra pressure mimi nasema nalaumu tu Bensoul hadi kesho. Extra pressure hadi mimi nilikuwa naona mamodel wa TZ wana post extra pressure. Mamodel wa TZ wana post extra pressure, yani unanipata, wampiga hapo picha extra pressure, yani ndo inacheza. Ndo nasema kuna njia ile mtu anaweza kukusukumia ngoma bila kupost ngoma. Extra pressure tuliona ikasukumwa vizuri sana, ngoma hatari. Hata Bien mliona kwa ile interview akiconfess, Chiki alikataa hiyo ngoma, lakini ye alipenda hiyo ngoma. Lakini juu Chiki alikataa, Bien akaikataa, na juu Bien ni mtu wa kifedule anaongozwa na bangi akaikataa. But point yangu ni extra pressure ilipush. Nikianza kutaja zile ngoma wasanii walirelease na mafans, kila mtu akaichukua, sitamaliza. Kuna ngoma tu poa, Pombe Sigara. Hakuna wasanii hii Kenya nishaona wamepatiwa love kama Sauti Sol. But you see, ukikaa hivi uangalie na ujiulize, mbona Sauti Sol wapatiwe love hivyo? These guys wana deserve your love.
Because every project ya Sauti Sol ilikuwanga marvelous. Na zilikuwa tu zinajipush. I remember when Sauti Sol walikuwa natoa album ya Midnight Train. Ilisonga. Unajua ilisonga, yani kila mtu anairukia maselebu Midnight Train because kitu ni kali. Nikianza kutaja nasema sitamaliza. Ngoma ingine ile ndio na maselebu wengi sana wameirukia ni Atoti Chamthum. Maselebu tu wanarukia, yani wanaisupport tu na roho moja. Sasa mimi nikaa hivi nikaona hii video ya Khaligraph. Hey, mimi mnafaa kujua kitu moja, semi Khaligraph hana talent. Khaligraph ako na talent but ni akili ndo hana sahi. I think ile akili alikuanga nayo ya kusukuma mziki yake alifika mahali ako stagnant. Na mi hushinda nikiwaambia Khaligraph hana manager. Yeye ndo manager, yeye ndo kila kitu. Ule boy anakuanga tu hapo kuchekesha tu watu, yani kuonesha ndo kabla ufikie Khaligraph, but Khaligraph ndo ana make decisions zote, which is very bad for an artist. Hauwezi grow. Unajua huwezi kuwa manager, photographer. Khaligraph ni kila kitu. Nyinyi mshaona wapi? Una get? Ai, ni impossible. So nikaona Khaligraph amefanya hii video. Yaani nilimwangalia hivi. Ushaona mtu ako na mwili ukamwonea huruma? Yaani nikasikia kusema Mungu, ungemnyima hata muscles kwa mkono ya right umpatie akili. Unajua ukiona maceleb hawapost kitu na mtu anakupigia simu kiheshima kuambia ngoma ni kali, si useme tu asante na ukate simu, useme huu mtu sio wa kunipushia ngoma, ni sawa tu, ujiulize kwa nini. Unajua kuna tu yani vile weza fanya kitu na akili. Unajua ujiulize kwa nini huyu msee, lakini juu amenipigia akaniambia ni sawa, tutapatana tu, pia yasi atatoa ngoma. Lakini hebu niambie akili yako ni ndogo aje unakuja kusema kwa kamera vile hao watu wanakupigia simu na wapost ngoma. Jiulize kwa nini Khaligraph. Nilikuambia hauwezi kuwa unafanya the same thing Khaligraph over and over again, una expect different results. Ni either we ni chizi. Khaligraph, we ni chizi, mimi nakuuliza, are you crazy? Khaligraph ni chizi basi. Because nilimwambia achana na Vince. Khaligraph, tafuta producer mwingine. Tafuta mtu atakupatia flow. Khaligraph, hata watu wa hip hop, Kendrick Lamar anaandikiwa ngoma, Drake anaandikiwa ngoma. Sasa we ni Mjaluo tu umetoka hapa Kisumu. We ni nani? Unajua ni point tu. We ni Mjaluo tu umetoka Kisumu na kuna picha yako umesimama kando ya baiskeli umetoka kufish kuoga kwa hizo vitu za maji Kisumu wanaita aora. We ni nani? Huwezi continue alafu unajaribu kuforce watu wapost ngoma yako. Khaligraph bana, grow up. Wacha kuwa emotional. Grow up. You are a big boy. I think uko around sahi 35, 34. Grow up. Wewe ni mtu wa 1990. Na ungekuwa na manager, manager angekuwa advice, unaona hao watu wajapost, achana nao, tutawapata Paris. Pia hao ni wasanii, watatoa ngoma, achana nao. Ama mjika hivi mjiulize, mbona hao watu wataki kupost hii ngoma? Lakini si mtu mzima Khaligraph kama wewe unachukua kamera unaanza kuongea vile, yaani ushaona mtu anasema mimi ni mjinga kwa kamera. Hiyo ndo kitu niliona nikiona hii video. After hiyo shenanigans yote, Khaligraph akaongea, ikapostiwa kwa mabloggers. Unajua mimi huwaambia kitu moja, wasanii wa Kenya wanaonaga wakishapostiwa kwa mavlogs wamefika. After hiyo shenanigans yote Khaligraph akafanya, mtu ule niliona amepost ngoma ya Khaligraph ni Nurse Judy. Nikajiuliza Nurse Judy ni wagonjwa wataona wale, unajua Nurse Judy ni nurse wa wagonjwa wale wazee. Sasa Khaligraph at least tumepata subscribers watano ya wazee wale Nurse Judy anaangalia na nasikia wanakufa next week because ni wazee, unajua. Yani na Baha unajua ni mfano wa Nurse Judy mbaya, mnakumbuka vile alikuwa anatoanisha Nurse Judy.
Yani kuna vitu zingine tu as an artist you don't do. But nimeona Khaligraph ameexhaust kila kitu ako nayo. Alitukana na watu kwa comments, kumaliza kutukana na mafans kwa comments, akaanza kucomplain ya wasanii. Huwezi force watu wasukume kitu ya ufala. Impossible, Khaligraph. Khaligraph Jones Omolo. It is impossible to force people wasukume kitu ya ujinga. Unajua hiyo jua kwa kichwa yako. Hii ni kitu tu, yani ni kitu simple you don't know. You cannot force people kusukuma kitu ya ufala. Nilikuambia track yako after 3 minutes ina bore. Kaa chini, strategize, tafuta producer mwingine, tafuta songwriter, mtu atakupatia melody zako zote zinafanana, una rapping same. Bro, na unasema oh, hata huyo Rick Ross anatumianga producers different, anaandikiwanga ngoma. Sasa we ni nani? Nataka tu kuuliza, we ni nani? Unajua ni simple question. Are you better than Rick Ross? Huyo unamlambanga. Ndio unalambanga Rick Ross every day in day out. Achana, unalambanga nga Chibudi. Are you better? Chibudi kuna ngoma zake zingine ameandikiwa na Mbosso. Ni facts. Hizi ni facts, hamwezi kataa. Because Khaligraph should remember one thing. Ile wakati Khaligraph alitoa Yes Bana, hakuna celeb kurukia. Unajua? Hakuna celeb kurukia Yes Bana because project ni safi. Track imetengenezwa kipedeje, yani everything ime line up vipoa. Hakuna venye unaweza chukia hiyo ngoma. Yes Bana ilikuanga tune. Ukikuja kwa Luku ni safi. Tune. Tuma kitu. Watu walikuwa narukia. Jiulize, unajua Khaligraph unafaa kukaa hivi. Ujiulize, mbona hao watu walipush Yes Bana, maselebu walirukia. Sikuwahi kufanya video kucomplain. Na get. Sikuwahi kuongea mingi ku force watu kusema oh. Khaligraph hadi ametumia F word kwa hiyo video. Juu maselebu hajapost kitu yake. Khaligraph, learn to read between the lines, bro. Learn. Haimaanishi hao watu hawakupendi. Unaona, hao watu wengine hata wanaweza taka kukuhaya kama bouncer kama umeacha kuimba. Haimaanishi hawakupendi. Inamaanisha project yako ni ya ufala. Very simple. Na mtu akikataa, si lazima mtu akusukumie ngoma na force. Unakuja umetumia F word, umekasirika, hadi mapua yako imefura. For what? If someone doesn't want to ride with you, so uendelee na maisha yako. I thought uko na ka wisdom jamaa. I thought uko na ka wisdom, but hey, every day na kuangalia tu hivi nasema huyu kijana kumbe hana akili. Kumbe tu ni fala. Because who does that? Ati juu watu watatu wakupost ngoma. Yaani hebu niambie hadi mtu amekupigia tu kukuonesha. Unajua kuna zile mnaonaga mtu anakuambia hii kitu, lakini kama wewe ni mtu mjanja ana pass message fulani. Mnajua kitu nasema, mtu unaona anasema hivi, but if you're smart utajua huyu msee anamaanisha hii. Badala tu useme tu sawa, okay, poa, thanks, ukate simu. Unajua ni usanii, si pia atatoa ngoma. Lakini umekuja umelia kwa kamera, umelia. Yaani unajua pia mimi nimesoma hii message yako vile nafaa kusoma. Ni kulia unalia. Ni kulia unalia, yani yeah, unalia. Kama mtu hana akili, mtu hana oblongata, because mtu hajapost ngoma yako. Bro, your song is trash. Do better. Your flow same. Producer same. Do better. And in fact, mi nataka kuambia Khaligraph, kama ni Dumba mmewekeana we na Vince, the best you can do for Vince, uko na nyumba kubwa, mwambie muandike kama chef, akuwe anakuja anakupikia, utakuwa umesaidia huyo kijana. Because mi nasema tu na si uongo, Vince anajua kupika. Nilikula omena yake pale hapo fedha hapo huko kwenda Gate B. Vince alipika omena ingine, sijai jua Mkisii.
Anaweza pika omena hivyo tamu. Vince kuna chakula. Ndio nawaambia you guys supportini Vince kwa hoteli yake. Kazi ya hoteli anaweza. Sawa? Kazi ya hoteli tu hivi Vince ameingia hapo amekukatia nyanya ruru amerusha. Bila ukaona Vince anapika unaweza fikiri ni ratatouille. Hiyo katuni inaitwaje? Ratatouille ama ratatouille. Eh? Unaweza fikiri Vince ni ratatouille anapika pale mambo yake hii. Machumvi hii. Vince alipika chakula ingine nyanya na kitunguu bila hata chumvi. Hey, nyanya, kitunguu, chumvi, hakuweka spice. Hey, lakini hiyo dishi ilikuwanga mashallah. Mimi nikamwambia, ndo namwambia mimi najua mimi uzuri yangu mimi naambia mtu ukweli, Vince, concentrate na hii mambo ya hoteli. Unaweza jipata hata unapikia wakubwa mahali. Unaweza patiwa hata kazi State House kupika huko, unapika vitu zako mabiringanya. Unajua, unaweza jipata hivyo kimchezo mchezo, Vince umeomoka bila we kujua. Unapika pika tu mahali. So concentrate na hii mambo ya kupika. I think nyota yako pia iko huko sana. Najua ni poa nikuambie. Juu production unajua uko na idea lakini una need kulearn vitu mob. Bado hujaiva hivyo.